Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Nikakwambia maskini si yule amelala njaa. Unaweza kuwa tajiri lakini wewe ni maskini, kwa sababu maskini hana habari njema. Tajiri wa dunia hii anaweza kuwa na vitu vyote lakini hana habari za uzima. Sasa kuna watu wamezuiliwa wasisikie habari njema, na ndio maana Paul akasema katika kitabu cha First Thessalonians chapter number 2 verse number 18, akasema nalijaribu kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Alimzuia Paulo kwenda kwa Wathesalonike wasipate habari nzuri, wabakie maskini, kwa sababu maskini ukimpatia chochote atachukua. Maskini ukimpatia makombo atachukua. Na ndio maana maandiko yanasema palikuwa na tajiri na maskini, na yule tajiri aliyekuwa anakula alikuwa anakula vizuri, lakini maskini alitamanisha kula na umbo wa tajiri, kwa sababu hakuwa na uwezo. So ukiwa maskini wa good news, elimu yoyote ikiongelewa utaisikia. That's why leo watu wamechanganyikiwa na elimu tofauti, false doctrines na wanaziamini, false ideas na wanaziamini. Why? Kwa sababu ni maskini wa kiroho, hawajaruhusiwa kusikia good news, waliruhusiwa kusikia false doctrines, mafundisho ya kishetani, mafundisho ya uongo. So wamezuiliwa kupata uhai wa Mungu ndani yao, wamezuiliwa kupata neno lililo na pumzi ya Mungu. Sasa wakatapeliwa. That's why kuna watu wanalia wametapeliwa, kuna watu wanalia wameteswa, kwa sababu wamezuiliwa. Ndio maana utaambiwa ufunge ukufe, na utafunga na utakufa, kwa sababu umezuiliwa kusikia habari nzuri. Shetani amekufinika, amekuwapea mipaka, akasema hapana, usifanye hivyo. Akazuiliwa Paulo asiende kwa Wathesalonike. Ni nini kimemzuia asiende kule? Kwa sababu hawakutakikana wasikize habari njema. Ndio maana shetani akamzuia. So kuna watu wako wanaweza wakakuzuia, wakazuiliwa. Watu ambao wangeleta habari nzuri wakazuiliwa kwako. Resistance haina heshima na mahali umezaliwa na ile kabila umetokea. Haina heshima na hata ile pesa uko nayo kwa account. Ikiamua kukuzuilia usipate habari nzuri utasikia. Inakuzuia. Watu wazuri wangekusaidia. Yaani maisha yako hakuna siku umepata mtu wa multiplication ama wa plus. Wewe unapataga mtu wa kudivide na minus. Awai yoyote akija na kuaga zero kwa maisha yako. Hakuna leta yoyote utaiadd na zero itaongezeka. Hata 1,000,000 plus zero itakuja nini? Eh? Sitakuwa hivyo hivyo 1,000,000. Kwa nini? Unapewa watu ambao hawaadi substance katika maisha yako. Wewe watu unaokutana na wao ni wa kupunguza ama wa kukuacha vile ulivyo. Kwa sababu ni shetani amefunga milango. Hataki upokee vitu vya sawa. Umekuwa resist kukutana na watu wazuri, alafu unafunguliwa kukutana na watu wabaya. Watu ambao wanakula hata faida ya biashara yako. Ukiuza wanakupigia simu. Ah, vipi? Tuingie wapi? Tuingie Bofa tukakule. Unaenda unatumia capital yako yote. Ukirudi tena unaanza zero. Wanakungojea uuze uze, kesho wanakupigia simu Friday. Leo ni Members Day. Utaenda wapi? Ni wapi hapa kuna kihoteli cha baharini kinaitwa eh? Members Club. Leo waonaje tukakule choma Members Club? Sina kitu utatusimamia. Sasa shetani anakupatia huruma nyingi. Unachukua capital yote, faida. Unaenda unafagia yote, Jumatatu unaanza zero. Unapewa watu wa kukutafuna. Lakini wale watu ambao watakukaa na wewe wakwambie eka hii eka hii, hakuna. Wamezuiliwa. Resistant spirit. Paul akazuiliwa, akaambiwa hautaenda mara ya kwanza, ya pili hautaenda, mpaka akasimama akasema, nilitamani kuja kwenu mara ya kwanza, ya pili nikazuiliwa. Ni roho gani imezuia?
vitu kuja kwa maisha yako. Kama ni promotion haiwezi kuja, kama ni amani haiwezi kuja, kama ni uponyaji hauwezi kuja. Watu wanaombewa wanapona, wewe hakuna siku umepona. Watu wanaombewa wanainuliwa, hakuna siku umeinuliwa, because there is a spirit iko pale kuhinder your progress, kuhinder your healing, kuhinder your divine blessings, kuhinder your promotion, kuhinder your health, kuhinder your hata wealth. Opportunities zinatokea kabisa, hata jina lako linatajwa, lakini baada ya kutajwa unaambiwa ungojee, mpaka sasa hujawahi ngoja. Kila siku I'm waiting, I'm waiting. Wewe uko katika waiting room na hakuna siku umeitwa ukatolewa kwa waiting room, kwa sababu umekuwa resist kungojea. Maisha yako yamekuwa resist kungojea. Unaweza uka apply visa ukaambiwa ngojea ngojea mpaka zikapita, tarehe ikapita. Uka apply passport ukaambiwa ngojea mpaka miaka ikapita. Why? Kwa sababu there is a spirit ina resist maisha yako. So there are people wamezuiliwa kusikia good news, na ndio maana Paulo, Yesu anasema amepakwa mafuta kuwatangazia maskini habari njema, wale ambao hawafikiwi na habari njema waweze kufikiwa na habari njema. Tuendelee kutoka hapo. Luke 4:18, 19. Maana Luke, samahani. Luke 4:18. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Angalia jirani yako mwambie Luke 4:18. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa nini wameitwa wafungwa? Because wako in one position. Hawawezi kwenda zaidi ya mahali walipo. Kuna vitu vimefungwa. Na ndio maana nikakupatia mfano wa mtu aliye katika prison. Sasa hii ukienda mavazi amevaa ni moja za mistari. Hawezi akabadilisha kama wewe unabadilisha kwa sababu yuko katika vifungo. Kuna watu wamezuiliwa kutoka mahali walipo, na ndio maana hauwezi kula kile unataka, utakula kile kimepatikana. Hauwezi kuvaa ile design umetamani, ni ile imepatikana. Hauwezi kuishi maisha yale ambayo unatamani, yale yametokea ndio unaishi, kwa sababu umezuiliwa, uko mahali pamoja katika kifungo. Hauwezi kutoka uende mahali, umejaribu kutoka, umepanga kuhama hata katika ile nyumba, roho imekufunga. Kuna mtu akaniambia, "Pasta, niombee nihame hapa, maana kuna roho ilifunga asihame." Na kitu cha kushangaza, mahali alipo pesa akipata hazifanyi faida, akawa akitaka kutoka, milango inafungika kwa sababu amefungiwa pale, afanyike kiti. Ndugu mmoja akaniambia, "Pasta, uliniombea na kupitia neno la kinabii nikatoka kwa hiyo kazi, nikapata kazi nyingine, kwa sababu watu wote nimewapata pale, huwa wanatoka, ikifika wiki moja wamerudi, hawaruhusiwi kutoka kwa sababu kuna roho imewafungilia pale. Kila Ijumaa tukienda lazima tupewe peremende tukule." Nitakuonyesha hiyo kuhusu maagano yanaweza yakaleta resistance kwa maisha. Sasa ulipokuja, uliponiombea, nikapata kazi na nikatoka, hata wengine wakaanza kuniuliza umetokaje? Nakwambia hivi, their resistance zinaweza kukufungia mahali. Kazi hautaki kuifanya na unaona kuna kazi zingine zipo mahali, lakini unashindwa hata kuapply, unashindwa hata kuhama kwa hiyo kazi, hata kwa hiyo nyumba, kwa sababu ni roho imekufunga pale, inakuresist uishi maisha hayo kwa hiyo nyumba. Unajua hata kabisa hii kazi misingi yake ni mibaya, hii nyumba misingi yake ni mibaya, lakini kuna spirit inakuzuia kutoka. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kumaanisha kuna watu wamefungwa, wamekuwa resist katika vifungo. Watu wanaponywa na the same prayer, lakini kwa sababu uko ndani ya kifungwa, the same prayer haikuponyi. Umefungiliwa katika gereza la magonjwa, umefungiliwa katika gereza la madeni, unalipa hii ndo ulipe ile, ndo ulipe ile ulikopa. May God deliver us. I declare, may God deliver us. Hallelujah. That's not our life. That's a prison, spiritual prisons. Tunaishi katika kifungo. Maisha yetu yamewekewa mipaka, hakuna kutoka mahali ulitoka.
Kuinuka, huwezi kuinuka. Unatamani kupaa, huwezi kupaa. Promotion wenzako wanaenda, na hata waliopromotiwa hawana qualification kama wewe. Wewe uko na maarifa, uko na ideas nyingi, lakini kwa nini umekaa katika hiyo ofisi, the same position, the same office kwa miaka 50? Utaretire ukiwa hapo. Umewekewa limit, mshahara hujapandishiwa. Kila siku unapromisiwa tapandisha tu, tapandisha tu, lakini there is a limit spirit. Imelimit maisha, imeleta resistance. Bosi akitaka kukuongezea anasema hapana, ngoja ngoja tukae kama miezi 3. Inasonga ikisonga. Akaendelea akasemaje? Na turudi tena bado kufunguliwa kwao na vipofu hata kuona tena na kuwaacha huru walioteswa. Hawa ni watu ni vipofu ili waweze kuona. Kila unapokaa, kile unachoona si kile umetamani kuona. Yeremia akaulizwa, je, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlonzi. Akasema umeona vema na nitakuja kuyatimiza. Ni nini ambacho unaona Bwana anaweza akaja akatimiza? Hakuna siku umeona. Ukilala hakuna kitu kizuri unaona, na ukikaa hakuna kitu kizuri unaona. Mpaka kuna mtu anatamani hata asubuhi isifike, mwingine anatamani usiku usifike, kwa sababu yale anaona sio yale alitarajia. Macho yako ya kiroho yamefungwa, macho yako ya kimwili yamefungwa. Hakuna siku utaona faida kwa biashara, hakuna siku utaona amani katika familia, hakuna siku utaona mafanikio kwa kile utakachofanya, maana umefungwa. Sasa anasema ili kuwapatia vipofu wapate kuona tena, na ndipo hapa Yeremia anaulizwa na Mungu, neno la Bwana likamjia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlonzi. Kuna vitu unastahili kuona. Mungu akamwambia 12, akamwambia, ndipo Bwana akamwambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize. Ameona vema. Kuna watu wamewekewa resistance ya kuona mema. Hakuna siku utaona mema. Wewe utaona tu visirani, utaona mikosi, ni za spirit imeshuka kwa anga. Familia yenu itaona makosi kila siku, itaona mauti na kilio, kuomboleza tu. Mara fulani alituacha, ndugu fulani ametuacha, fulani yuko maututi, fulani amepa. Every moment mnapokaa ni bad news, breaking news zina break mioyo yenu, breaking news zina break mambo yenu, breaking news zina break finances zenu. Kila kitu ambacho kitaonekana kwenu lazima kiondoe fedha, kikule fedha, ama kitawanye, ama kilete huzuni, ama kilete kilio. Kile ndo mnaona. Si Mungu atufungue macho leo, tuanze kuona vyema. Nasema hiyo baria ivunjike, tuanze kuona vyema. In the name of Jesus. Praise be to the Lord. Tukasema katika kitabu cha Exodus number 9 verse number 35. Maandiko yanasema Farao akapewa moyo mgumu, akakataa wana wa Israeli wasiondolewe Misri, wakae Misri wasiende Kanaani. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao, kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Akawazuia wakae pale pale Misri. Wana wa Israeli waliumbwa kumtumikia Mungu, waliumbwa kumwabudu Mungu, na walipokuwa Misri walikuwa wanaabudu Farao, wanatumikia Farao, kumaanisha maisha yao yalibadilishwa. Kile wanastahili kufanya wakafanya kwa mtu mwingine. Maisha ya watu yamebadilishwa, na ndio maana kile unafanya si kile ambacho Mungu alikusudia, na hata kama utafanya haufanyi kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana unaweza kuwa ndani ya kanisa lakini uko Misri. Farao hajakuachilia, anakuzuia kufanya mambo ya Mungu, anakuzuia kuishi maisha mazuri, anakuzuia kuishi maisha ya haki, anakuzuia kuishi maisha ya kumwabudu Bwana. Kweli uko ndani ya kanisa, lakini wewe uko ignorance. Umepewa resistance ya ignorance, kuignore sauti ya Mungu, una ignore makusudi ya Mungu, una ignore mapenzi ya Mungu. Mwito ulioitiwa haufanyi vile Mungu amekusudia. Uko kanisani unaelekea Kanaani, lakini bado una behave kama uko Misri. Ni Farao amesimama, amehakikisha familia yako isitumikie Mungu, na ndio maana mume wako anabadilika, mke wako anabadilika, watoto wanabadilika.
Wakati mume amepoteza mwelekeo, mke atapoteza mwelekeo na watoto watapoteza mwelekeo. Mume ni kichwa, akipoteza mwelekeo hatima imeharibika. Na ndio maana unastahili mke uwe very careful na uwe very strong in the Lord, uwe na roho ya kina Abigail ya hekima ili kuweza kutengeneza malango yako na kina Debora. Uwe na roho iliyokuwa ndani ya kina Naomi. Naomi amefiwa na mke wake na mume wake na watoto, lakini Naomi hakuacha kuendelea, aliendelea kupursue the will of God, na kupitia Naomi waliozunguka na Naomi wakatoa vitu vilivyo vya maana. Leo tunamwabudu Kristo, ametokea katika ubavu ambao uliokuwa unaandamana na Naomi. Kama Ruthi asingeatamana na Naomi, asingeliolewa na Boaz. Boaz asingelimzaa Daudi. Daudi uzao wake usingelitoa Kristo. Haleluya, semeni amina.
Amen. Amen.
So Farao akawa na moyo mgumu. Hakuna siku shetani atakuachilia hadi kwa sababu amekuhurumia. Ataachilia mume wako, ataachilia mke wako, ataachilia watoto wako, ama ataachilia resources zako, hadi kwa sababu umelala njaa, kwa sababu unaishi maisha ya umaskini ama mateso. Moyo wake ni mgumu, anataka uishi mahali anataka, na ndio maana atatafuta kila aina ya njia ya kukuzuia. Sasa ni wewe uchukue mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu ili umpige hiyo roho na utoke, kama vile Musa alivyofanya. Hakuvunjika moyo, hakuwa discouraged, alirudi tena akimwambia, nimesema waachilie watu wa Mungu waende mpaka mahali ambapo Mungu amekusudia. Farao akasema sitawaachilia, akaonyesha ishara, hakuwaachilia. Umeonyesha ishara za maombi, umeonyesha ishara za matoleo, umeonyesha ishara za commitment kwa Mungu, lakini hakuna kitu ambacho kinaonekana sawa. Never give up, endelea kupress on, endelea kupursue, endelea kupigilia. Hata wale wanaopasua mawe hawarushi nyundo jiwe likapasuka, anarudi hapo hapo tena, anapiga tena, anapiga tena, anapiga tena, mwishowe jiwe linafunguka. Ile force ya kupiga inalegeza ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Akipiga inalegeza, akipiga mwishowe manifestation inaonekana. Never give up in pursuing the Lord. No matter challenges unapitia, umekutana na resistance ngapi, endelea kusukuma, endelea kusukuma hata tinga.